Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu.
Wema Isaac Sepetu.
Wema Sepetu bwana, katika watu ambao nawaombeaga pia wapate mtoto ni Wema.
Yeah, of course. Wema kwa sasa anajiona anakuwa kwa sasa kwa situation ambayo inaendelea sasa hivi anakuwa anajiona kama vile anabaki peke yake. Lakini watu wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah, sana.
Naamini kabisa na yeye asubiri tu, awe na subira. Mwenyezi Mungu ndo mtoaji. Kwa hiyo yeye asijisikie vibaya akajiona kama vile ni mkosefu kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, kwa sababu nakumbuka ule ujumbe wa Wolper alikuja kwa kusema kwamba hivi nilikuwa nakuficha kwa sababu alikuwa anamficha kwamba yeye ni mjamzito, kwa sababu nilikuwa nahofia mara kwanza unanipigia simu wewe, unanipigia simu unaniambia kwamba hivi nasikia ni mjamzito maskini, kwa hiyo unaniacha nabaki peke yangu.
Alikuwa anaficha Wema Sepetu.
Akaanza kulia, Wolper akaanza kujisikia vibaya, akasema yani mbona anaongea maneno mazito hivi kwamba yani unaniacha nabaki peke yangu wakati kwa tunatokana wote. Akamficha kwamba hamna, ni maneno ya watu, mimi si mjamzito.
Sio mjamzito.
Kwa hiyo ni kidogo yani ndugu yangu unabidi kwa sababu ya mtu fulani, unasema anajisikia atajisikiaje.
Mtu unakataa ujauzito wako kwa sababu ya rafiki yako.
Kwa hiyo Wema Sepetu tena anaona tena Vanessa pia naye kachomoka katoka. Na yeye yani sasa hivi ishafikia point Wema Sepetu anahitaji kuwa na mtoto, sio kwamba kama zamani ilivyokuwa, ana bado ana sita sita kuingia kwenye kupata mtoto.
Dunia sasa hivi imebadilika.
Na sasa hivi karibia mastaa wote, kwa sababu mtu wakina Hamisa wana watoto wawili lakini bado anaonekana bado hana mtoto.
Mabinti.
Wakina Feivani wana watoto lakini anaonekana bado kwa wadogo.
Mabinti.
Kwa hiyo wasema kumbe kuzaa sio issue, sio case. Kwa hata nikizaa naweza kaendelea na harakati zangu kama kawaida, lakini na mimi nikawa kwa sababu najikuta nakuwa nakutana sehemu kwenye ma events wana watoto wao, kwa afu unajikuta hauna mtoto, alafu wewe ni mwanamke na wewe una sifa kabisa za kupata mtoto na unaweza kumhudumia. Kwa hiyo asijisikie vibaya zaidi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na Mungu akiamua hata leo hata kesho. Kikubwa tu apate mwanaume kwanza ambaye anaeleweka na anataka mpambanie kuweza kumfikisha.
Ya, mtu mmoja anasema kwamba sasa Wema Sepetu mama, unataka mwanaume hata katika maombi, unataka mtoto. Katika sasa maombi yetu tunasema uzae na nani, akubariki na nani?
Okay.
Watu wanasema kwamba kwa sababu katika maombi ya kupata mtoto tunasema wabariki fulani na fulani waweze kupata.
Familia yao iweze wawe na familia iliyo bora, wapate na watoto wenye hekima. Sasa
Wema anasema nyie muombeeni tu, ana mwanaume wake hataki kumweka wazi.
kwamba inabidi sasa tuwe katika maombi tunaomba tumjue Bwana Wema Sepetu na Fred wasaidie waweze kupata watoto.
Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya kuona Vanessa Mdee kaweza kuposti picha ambazo zinamuonesha Vanessa akiwa mjamzito, hakukaa mbali bwana. Ne alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa kwenye posti ya Vanessa Mdee ambayo inasema asante Baba Mungu wetu, asante Baba Mungu wetu, alafu akaweka emoji za kushukuru.
Okay.
Wema Sepetu akaja akaweka emoji za malavulavu kama yote.
Anaweka kwamba anafurahia upendo, kwa sababu wengine hapo angekaa kimya angesema kwamba ana wivu, anamuonea wivu mwenzie, lakini kaja kuweka emoji ya love, amefurahia, amependa hicho kitendo pia.
Huyu hapa anasema kwamba inshallah siku yako yaja kipenzi chetu. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu pole sana dada Wema, one day utapata. Kwa sababu kwamba sasa unampa pole kwani jamani anaumwa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Wema inshallah next ni wewe. Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu bado wewe tu. Kwa sababu kwamba dada Wema bado wewe tu, maskini wa Mungu. Kwa sababu kwamba wewe ndo next unayefuata. Huyu mwingine anasema kwamba anasema alitoa mimba kibao. Unaambiwa ndio maana hadi leo anashindwa kupata ujauzito.
Jamani, una hakika.
Anasema sasa alisema mbili.
Yes, sema si mbili tu. Sasa anasema kibao, unajua mtu akisema ametoa mimba kibao huyu mwanamke maana kuanzia 5 6, lakini ni mbili, moja ndo alitoa, lakini nyingine kama vile alidanganywa, lakini alikuwa hataki kutoa yenyewe. Sio walikuwa wanabishana, ndio ile ya pili ndo alikunywa manini? Si akaniambia si kunywa Fanta, sasa tutafanyaje, akawa imetoka na yenyewe pia.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe lini dada exclusive yako Wema Sepetu? Mwingine anasema kwamba Wema, wewe ulishia kuua viumbe leo nahangaika. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Wema Sepetu, suni naiona furaha yako kuwa ya kwako, kwamba suni naiona furaha yako kuwa ya kwako.
pekee. Mungu aitimize furaha yako, watu wanyamaze. Ana maana gani?
Sio anaiona furaha yake.
Kwamba soon naiona furaha yako kuwa ya kwako pekee.
Kwa maana yake naye Mungu atamsaidia, atakuwa na furaha kama anavyofurahi wengine, na yeye muda sio mrefu.
Kwa sababu kwamba my sweetheart, ipo siku yako dada yaja. Kwa sababu kwamba na wewe utapata tu suni maidado, usijali. Kwa sababu kwamba Wema Mungu atakufungulia tumbo lako pia. Kwa sababu kwamba hongera jamani, Mwenyezi Mungu amtumikie kila mja wake kwa zawadi hii. Amtunukie kila mja wake zawadi hii. Umeingia saa kwamba Wema Sepetu dada Wema, nifuate DM nikwambie kitu. Kwa sababu kwamba next year Mungu akipenda pia Wema Sepetu utapata. Kwa sababu kwamba God times is the best. Kwa sababu kwamba inshallah Wema one day no utapata. Mwingia saa kwamba Wema Sepetu nakuombea na wewe kwa Mungu atakupatia mtoto, kwani Mungu hujibu kila mja wake. So usikate tamaa madam.
Usijisikie vibaya kabisa. Yaani watu waliobaki wanamuonea huruma ni Wema Sepetu. Lakini pia na Diva, bila kusahau Diva naye analia.
Diva yeye anasemaga yeye upo.
Uwezekano wa kuzaa upo. Asilimia zote ni tatizo dogo sana nakwambia.
Anasema yaani nyie mtu anioe tu.
Tatizo lenyewe ni dogo sana yani, kwa sababu yani maamuzi
Tatizo dogo sana. Kwa sababu ukinioa milioni 10 tunaenda Marekani kulitibu hili tatizo. Kwa maana yake tatizo pia mume wake ndo atalitibu.
kutengeneza nini, nataka mume wake awe na pesa pia. Siku unaweza kama mimi nikimchukua Diva manake yule zile hela tu za mitandaoni zile.
Sasa apunguze mali.
Unafikiri live kwa sababu mfuata yule hata mbona mnafika hata 300,000. Mnachukuana yule mkiajenga kabisa hivi live, nataka nikuweke ndani hata 300,000. Kwa sababu mambo ya kwenda kutengeneza si kutengeneza kizazi kikae poa.
Kwa sababu hela tena kwenda tena Marekani na kurudi kutibiwa na nini.
Lakini sisi tunaombea ya Mungu ni mengi. Mimi naamini kabisa wakati ukifika, usio katika maisha sio na haraka. Mungu hawai wala achelewi. Mungu aga yupo muda wote.
Ya nakubali.
Kwa hiyo tuwape tu, tuendelee tu kushukuru Mungu, naamini kabisa watajifungua na wao pia watapata watoto kama wengine.
Kwa sasa kwamba mimi ipo siku Wema Sepetu atatupostia kitu kama hiki. Ombi langu kwa Sagodi.
Amen. Na hiyo hivyo.
Wema Sepetu akiona hivi anafarijika sana.
Ya watu wengi sana wanamuombea, wanawishi apate mtoto. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, hata mimi nafurahia sana.
Huyu hapa anasema kwamba ina maana Bro Jux alishindwa kabisa kumpa mimba Vanessa. Bado wewe tu Wema, kizazi unacho, mimba unashika, nipe nafasi wiki mbili tu nakupa vyakula kwanza bila mapenzi. Anasema wiki la tatu mimba. Kuna vyakula fulani sisi tunavijua, maana kama unaenda period why usishike mimba? Ukihitaji msaada sema. Anasema vipo vyakula kukujenga kwanza.
Okay. Ushauri huo kaambia nataka Wema wao wanatafuta watu kama hawa kwa sababu unaweza kumchukulia poa kumbe mtu yuko serious. Lakini amtafuti tu kwa nini usishike mimba kama unaingia period.
Mtu anakuambia unaingia period why usishike mimba?
Kwa hiyo maana yake inawezekana kuna kitu ambacho kidogo hakijakaa poa. Kwa hiyo ni check mimi, tutayajenga.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.